Uharibifu wa mila na desturi alizotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalifa Zakaria alikuwa na akawa yuko tayari kupambana na yote ambaye anayoyapuuza na kuyapinga haya ambayo tunayoyafanya, lakini Mwenyezi Mungu akamchukua, na sisi lazima tukubali kwamba hii ni qadar na hatuna cha kuendelea isipokuwa ni kumwombea dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho niwasie tu ndugu zangu, na haya ni maneno ya kiuongozi, niwasie ndugu zangu wa Tarika ya Qadiria. Tumefiwa sote Waislamu, lakini nyinyi mmefiwa zaidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuwapeni mtihani. Maanake si muda mrefu tumeondokewa pia na kiongozi wetu mkubwa Sheikh Juma, ambaye naye alikuwa ni khalifa wa tarika yetu, lakini leo tumeondokewa na Khalifa Zakaria. Hili ni pigo kubwa sana kwetu. Kubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili kuondoka kwa hao viongozi wetu iwe sababu ya sisi tuliobakia kushikamana, iwe sababu ya sisi tuliobakia kushikamana na kuyaenzi na kuyaendeleza yale yote mazuri ambayo viongozi wetu wametuachia. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Muhammad ila mtume, na kabla yake wameondoka mitume wengi. Hakuwa Zakaria ila ni kiongozi katika tarika ya Qadiria, na kabla yake wameondoka wengi. Hivi leo Zakaria amekufa au kauawa, ndio turudi nyuma? Hapana, dini iko pale pale, tuyaenzi mazuri ambayo viongozi wetu wametuachia, na sisi tupite mle mle. Khalifa Zakaria, moja katika amali kubwa ambayo alikuwa akifanya akhir hayati, nimeshuhudia ni kufundisha. Hii ilikuwa kazi yake kubwa sana, na alijaribu kukusanya vijana kutoka sehemu mbalimbali vijijini kwa tabu kubwa, lakini alikuwa nao katika mazingira magumu, akihakikisha kwamba anawarithisha jambo la elimu, kazi ambayo leo imeachwa na mashehe, lakini Khalifa Zakaria ndio ilikuwa kazi yake. Naamini kwamba wanafunzi hapa wapo sasa, waendelee kusoma hawa wanafunzi. Kazi ile alikuwa akifanya Zakaria basi iendelee kufanyika, kwa sababu nuru ya umma ni elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Kwa kuondoka wanazuoni. Khalifa Zakaria alikuwa mwanachuoni wa fani zote mbalimbali, mashehe wametambua, na ndio maana Sheikh Lamu amepita mle mle, kwa hiyo nalazimishia sana fani yangu. Lakini Khalifa Zakaria tuzungumze kwa ufupi wasifu wake. Khalifa Zakaria amesoma Dar es Salaam na akasoma kwa bwana mkubwa mmoja akiitwa Sheikh Idi, fani mbalimbali za elimu ya dini, tasawufu. Alipotoka hapo pia akaenda akapelekwa yule mzee, akapelekwa kwa Khalifa Masudi yuko Tanga, Khalifa Sheikh Muhammad Abdul Aswad, wamelelewa katika nyumba ya Sheikh, amechukua aliyachukua pale, na pale ndio aliondoka moja kwa moja kuletwa hapa na mlezi wetu wa jumuiya ya Tarika Qadiria Tanzania ama duniani, Said Uthman bin Said Abdul Qadir Qadir radhiallahu anhu, ametuletea Tabora, na hivi Mungu amemkutana. Nimesema wasifu wake wengi mjini wanaojua na shekhe ameshamaliza. Kifo chake ilikuwa Jumamosi saa 5 kwa mara ya mwisho tulibahatika kuwepo hapa Zawiani saa 5 kasoro tuliagana naye akiwa anaelekea maeneo ya kijijini Tarime huko, alikuwa amealikwa harusi. Kwa kuheshimu wito na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoalikwa mahala, basi alikuwa anakwenda kusimamia jambo na kufika kwenye harusini. Akiwa njiani saa 4 kasoro ya Jumamosi ya jana, maanake saa 4 kasoro, saa 5 kasoro ya jana, mimi nafika nyumbani nimaliza mida ya saa 5, napiga simu, Khalifa amepata ajali, hali yake ni mbaya, hajitambui. Lakini anayepiga ni Msamaria mwema, akachukua simu na mmoja kati ya vijana waliokuwa nao amepata nao ajali, kama yuko hapa asimame sasa hivi. Alhamdulillah, huyo kijana akawa yuko salama kidogo, ana ajali kidogo kwenye kichwa, lakini kidogo alhamdulillah toka jana.
Kuondoka na mgonjwa akiwa na hali mbaya kidogo, akiwa amevunjika, lakini mikono yote miwili humu kwenye mikono humu pamoja na mguu. Tukaenda mpaka Kitete akiwa na drip yake ya damu. Kufika pale akapokea dokta mmoja kijana tulikuwa naye toka saa 8, na tukiwa mle wote mashehe na makhalifa kama mle wanatibu, wanafanya hivi, shekhe anaambia bonyeza hapo kwenye mtu, fanya hivi. Jitihada kubwa zimefanya za kunusuru uhai wake, lakini tuseme hili Mwenyezi Mungu alikadiria. Ajali iliyomkuta kule ni ya gari, gari la mchanga liliovertake, kama lilienda kuingia kwa mbele yao kidogo, madereva huko basi na mwendo kama tujua kwa spidi gani, basi ndio walipokwenda kujipigiza kwa nyuma kwenye ile bodi ya gari ya mchanga. Mnafahamu mabodi yale yakoje. Basi mpaka kufikia jana saa 11 kasoro au saa 10:30 Mungu akawa amekitari khalifa wetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ndio ufupi wa historia yake, tumefupiza kulingana na muda, lakini wasifu unafahamika na mambo ya ajali. Nafikiri baadhi ya sehemu zimeshatembea, watu wengi wanafahamu ajali ilipotokea ilikuwaje, na wengine tumekuwa nao inshallah. Ama kwa kumalizia utaratibu wa hapa na safari yetu, baada ya kufishwa khalifa kimalezi, ilitakiwa kuongea na wazazi wake kwa sababu tuliletewa kwa ajili ya dini, alikuja kwa ajili ya Mungu na Bwana Mtume. Kwa hiyo amekufa Khalifa Zakaria kiwiliwili, lakini wala yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun. Kwa tuna hakika Khalifa Zakaria yuko hai, nafsi yake na mbele ya Mwenyezi Mungu anamruzuku. Hata kifo chake Sheikh wa wilaya amezungumza maneno kwamba hobi yake ni darsa. Kwa kweli muda wote, usiku, mchana, popote tumkute ni darsa, ni kufumuka vitu. Maisha yake yalikuwa hayo, kutufikisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amrahamu, amsamehe yale katika dunia hii. Ama utaratibu sasa, hapa tutasalia salatu janaiz, atatuongoza Sheikh wetu wa kanda Sheikh Hamisi kusalia salatu janaiz. Baada ya salatu janaiz, dua ya mwisho baada ya miradi fupi kwa makhalifa itakuwa Khalifa Humud bin Ali atafanya dua baada ya salatu janaiz na baada ya miradi hizo. Baada ya hapo itakuwa safari ya kuelekea Dar es Salaam. Tunakusudia sasa tuanze safari. Safari hii itakuwa na kituo kikubwa kimoja Dodoma kwa ajili ya kupata kitakachokuwa kimeandaliwa Dodoma, na muridi wa Dodoma pia tutabaraku nao, na hatimaye Morogoro kidogo na kuingia Dar es Salaam. Ama kwa alilosema Sheikh wa wilaya, Sheikh wetu Khalifa Zakaria amehuisha tarika lakini na Uislamu katika mji wetu wa Tabora. Napenda nizungumze lugha moja. Uislamu hauna madhhabi. Kwa yoyote atakayeguswa na jambo hili, basi mlango uko wazi. Khalifa ameacha watoto 17. Watoto 17 wanaishi hapa msikitini. Kula yao na nini tunajichangisha changisha, lakini na yeye pia alikuwa mpaka kwenye hilo anaingia, anajitahidi pia, akipata japo kidogo basi chumvi kwa watoto wake, ghasia gani? Hali ndio ilikuwa hiyo, na dini ya Mwenyezi Mungu inakwenda. Vijana hao wametoka vijijini sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufundishwa dini, wakienda kule watatusaidia kidini na kimalezi zaidi. Kwa hiyo fursa iko wazi kwa yoyote atakayeguswa kuchangia kwa namna yoyote, iwe leo ama baada ya safari, tunamkaribisha. Uongozi upo, au amuone mtu yoyote, kwa sababu kolamu ya uongozi ni kubwa, ambaye anajua huyu akimpa amana itafika au atakufanya lolote. Karibuni ili tukuishe dini katika mji wetu, tusiliache hili. Tukiliacha hili, dhima haitoingia Kadiria, itaingia kwa Tabora yote. Husika kwa namna yoyote iwayo, hata kama kwa fikira, bwana mimi na shauri itasaidia, hata mawazo na yenyewe ndio kwanza msingi kabla ya kupata kitu. Kwa hiyo karibuni, milango iko wazi, mtushauri, lakini pia tuchangie kwa ajili ya kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa haya machache yatoshe. Watu wote ambao wameratibiwa kuwepo katika safari, basi yetu inabeba takriban watu 30 ya mwili wa marehemu, wawe tayari, wajiandae. Baada ya taratibu hizi, basi itakuwa sasa ni moja kwa moja safari ya kuelekea Dar es Salaam inshallah. Na mwili wa khalifa huyu kama unavyotoka Zawiani utafikia kwa shehe wetu na shehe wake Al-Habibi Sheikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah Al-Qadir radhiallahu anhu, Mburahati msikitini, sio nyumbani kwao. Hayo ndio malezi ya kuwalea watu, na wazazi tutawakuta pale na atazikwa kutokea pale, basi kila kitu kitafanyika pale. Kwa hiyo Jinsi gani nafikiri inaonyesha malezi yanakwendaje. Lakini pia Waislamu, kwa kumalizia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwanukuu mashehe anasema Muislamu yoyote atakayekufa hana tarika amekufa kifo cha kijinga. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarika Tabora ziko nyingi, kuna Shadhilia, kuna Kadiria na zinginezo ambazo zipo kwingine. Tujitahidini sana tupate ijaza. Ijaza ni nzuri, kula kiapo kwa ajili ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Wakati watu wanatafuta dunia, wewe mtafute Mwenyezi Mungu. Safari hii ni nzito sana bwana. Kwa haya machache nafikiri yatoshe. Alkamalu lillah, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu, na pengine nimeteleza na hatuzoei sana kusimama katika mimbari hizi, lakini imenilazimu tu kulingana na udharura na mapungufu ambayo tumekuwa nayo. Ukamilifu anao Mwenyezi Mungu, ama nilipopatia kwa msaada wake Mwenyezi Mungu, na nilipokosea basi ni mapungufu yangu ya ulimi tu, lakini sikusudia kumkwaza mtu. Kwa kumalizia, pia nyumba hii ya mwenyekiti wetu ambayo Sheikh wa wilaya amezungumza, kuna mama yetu pia amelala ndani, Mwenyezi Mungu amemchukua. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pale mbele tena mzee wetu mzee Kakonta, Mwenyezi Mungu pia amemchukua. Kwa hiyo kama tulivyo Tabora ni wepesi wa mazishi, tujitahidi inshallah msiba huu hapa tutazika baada ya asiri. Kwa hiyo muridi wote ambao hawatohusika na safari ya kwenda Dar es Salaam, na baadhi ya wanafunzi wote na makhalifa wote watakaobakia wabaki kwa ajili ya kuendeleza masomo na miradi na taratibu zote mpaka kufikia kumzika mama yetu, na pia tuonyeshe ushiriki kwa mzee wetu pale itapotangazwa taratibu zikoje, basi tuonyeshe ushirikiano kama ambavyo huwa tunakuwa na majirani zetu na Waislamu katika mji wetu. Ama la kumalizia kabisa, si kwa lazima.